Majina naitwa Peter Nyasi Mkawe, diwani wa kata Sinoni. Barabara hii leo kulikuwa kumetokea tatizo la moto katika nyumba iliyoko mbali, sio mbali na eneo hili. Fire ilifika eneo hili ilishindwa kupita na wananchi wakaendelea kuzima moto. Lakini wananchi baada ya kuzima moto huo waliangalia kitu gani kinachowasumbua gari la fire lisiweze kufika. Wakaona ni swala la barabara iliyoko mbele yao. Wananchi walichukua jukumu la kuamua kufungua barabara hiyo. Na barabara hii imekuwa ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 20 wananchi wamekuwa wakidai barabara, uongozi uliopita. Na mdaiwa hapa ameshaelezwa mara nyingi swala hili la barabara, zaidi ya kwenda mahakamani, lakini pia baada ya kufuatwa na mkuu wa wilaya aliondoa shauri mahakamani na kuagiza kwamba swala hili liendelee kuweza kuondolewa barabara hii, lakini hakuweza kufanya hivyo. Leo hii wananchi wamechukua jukumu lao, wameweza kutoa barabara hii. Kwa kweli niombe wananchi na niombe pia sisi tunaotumia barabara hii na pia wananchi tujifunze. Unapoona wananchi wengi wanahitaji huduma, usiwe tayari kuzuia huduma hiyo. Ukiangalia umati wa watu wote hawa wamelia barabara hii, hakuna hata mwananchi mmoja anasapoti kuhusu swala la kufungwa barabara. Kwa hiyo wananchi leo wana furaha njia hii, wakitambua kwamba muda mrefu walikuwa wakipita kwa tabu, usalama wao ulikuwa mdogo, wakinyongwa, lakini leo hii barabara hata wanaweza kupita kama mwandishi unavyosimama hapa. Umepita na gari lako, umeweza kutoka barabara ya Sinoni kule, unaweza kuelekea barabara ya kwenda dampo. Kwa hiyo pia ni barabara itaondoa changamoto pia kuhusu jamu iliyoko hapa sokoni, wanaweza kuamua upande wa pili tukaweza kupita barabara hii. Kwa hiyo naomba sasa hivi tunaendelea kufanya utaratibu. Tumefanya utaratibu wa greda umeshakuja, umechonga barabara hii. Sasa hivi tunafanya utaratibu wa kuendelea kuweka kifusi ili barabara iweze kupitika kwa wakati wote. Alikuwa ameenda mahakamani kudai kwamba eneo hili ni la kwake. Lakini kiasilia eneo hili kama unavyoona mheshimiwa mtangazaji, barabara hii, nyumba hii tu ndio imezuia barabara hii isipite. Ndio maana umeona nyumba hii imetoka, barabara leo inapitika. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kuwaeleza wananchi wengine ambazo wana sehemu ambazo zimezidi kwenye baraza ili waweze kuondoa baraza hizo ili barabara iweze kupitika kwa urahisi zaidi.
Hili jambo lilikuwa ni la zaidi ya miaka 27 likilalamikiwa kuhusu barabara, na leo imekuwa ni chachu kubwa baada ya nyumba kuungua. Kwanza nimpe pole sana aliounguliwa na nyumba ambayo ilisababisha leo ikawa ni kifungua njia. Na hii leo wananchi hapa wamekuwa na furaha kubwa sana kutokana na hii barabara kupatikana. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari umetuzindulia, umepita na gari na umeona. Na wewe pia tukupongeze. Shida ya Mzee Kimati alikuwa akisema hapa ni eneo lake, lakini watu wa miaka yote tulikuwa na Mzee Abramani alikuwa na store ya mkaa, alikuwa akipitisha trekta yenye tela ya mkaa. Tulikuwa na Mzee Mayombo alikuwa na gari, walikuwa wazee wengi. Kwa hiyo Mzee Kimati hapa alikuwa anasema yeye ni eneo lake paka huku. Lakini tukiangalia mipaka ya soko jinsi ilipoishia tayari inaonyesha wazi barabara ilikuwepo, ila alikuwa anatumia tu ubabe na uongozi ulipokuwepo mwanzo alikuwa amewaweka mfukoni. Mimi sikushindwa na nililifuatilia paka mwisho. Na mimi kulifuatilia nilianza huu mchakato sio leo, tangu nilivyoingia madarakani muhula wa kwanza na huu nimepokea muhula wa pili kwa wananchi walivyoniamini. Na nililifikisha paka kwa DC, na DC walikuwa wana taarifa hili, na ndio leo wananchi sasa wakaona mwenyekiti, sasa nakuomba leo tunakuomba mwenyekiti, acha sasa sisi tufanye hii kazi. Wewe umefuata kisheria, naona utaalamu utendeki. Wananchi nikawakuta mimi hapa wameshafanya uokozi na wameshapiga simu, wameleta skaveta, sijui wamelitolea wapi skaveta. Wananchi wa mtaa Makao Mapya. Wamekuja viongozi wa jiji, wataalamu wa miundombinu na mwanasheria pia alikuwepo. Wakatoa mwongozo wakasema kwa sababu hatuna mchoro hapa ambapo tunaona vipimo za mita 8 kwenda juu kwa Mzee Kimati kutoka kwenye hii hapa tuliposimama, hatuwezi kubomoa mpaka tupate mchoro na vipimo. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunawasubiria, wamesema wanaenda kuwaleta mipango miji waje waonyeshe michoro na waeke X ili ile skaveta iliyoitwa na wananchi waiite kwa mara nyingine ili ije ibomoe ule upana ambao ulikuwa unastahili. Lakini kwa mimi furaha yangu hata hichi kilichopatikana ni afadhali, maana hata fire ingepita ingeenda kuzima moto. Miaka ya nyuma Lukuvi alishakuja marehemu. Jerry Silaa alishawahi kuja hapa na wote wa mawaziri walitoa siku tatu tatu ibomolewe. Wakuu wa mikoa alikujaga Mrisho Gambo akiwa mkuu wa mkoa, alikuja Kenani kiongozi, alikuja Sofia Mjema pia alifika hapa kwenye ile eneo. Na Joseph Mkude ambaye ni mkuu wa wilaya wa sasa naye pia alikuja kwenye ile eneo. Ni kwa sababu ya Mzee Kimati. Ule mzee ana nguvu tu ya kujiamini yeye mwenyewe binafsi kwa kuamini ni eneo lake. Ila wakija viongozi hapa, yeye anawaambia hili ni eneo langu.
Mwanzo wa barabara ni hapa tuliposimama, wanasema ndo barabara inatakiwa itoki. Huku kwangu hamna barabara. Sisi tukijaribu kuulizwa tunasema lakini kuna miundombinu ya maji taka iko chini ambayo inatoka kule msikitini inaenda kumwaga kwenye chemba kubwa ambayo inapeleka maji taka ile Mara. Anasema wao walivamia.